Nafanya kazi katika soko letu la Isiolo na nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Tuko hapa na Mheshimiwa Mwenda. Mwenda ninamjua vizuri. Mwenda ni kijana yetu ambaye sisi kama jamii ya Wameru Thuchi mpaka Ntonyiri tulidikilia ya kwamba yeye ndiye msemaji wetu, na kwa hivyo niko hapa na yeye kumpa support, na nikiongea nikiwa pande ya wamama, wamama wote wajue leo si kama zamani, Wameru wako na msemaji yao ambaye ni Mwenda Thuranira, ili tunafaa kumpe nguvu kwa sababu jamii zingine zote ziko na wasemaji wao. Kwa hiyo ndio ilifanya sisi kama wazee, wamama na wazee na vijana, tukashikana na tukaona ni vizuri tuwe na msemaji wetu ambaye ni msemaji ako na nguvu kulingana na sisi jamii ya Wameru. Tunaona anatosha na tutamsapoti vyovyote vile. Kama mimi leo sijaenda ile pahali ninashiriki kanisa, nimekuja hapa kwa sababu yake, nimpe nguvu, ajue ya kwamba hajajichagua. Sisi kama jamii ya Wameru Thuchi mpaka Ntonyiri, wale tulimchagua, tunamsapoti, na naomba wamama wote tusapoti Mwenda, yeye ni msemaji wetu, na zaidi ya yote anafuatilia jambo lote lile linatokea Isiolo, kwa sababu jamii kama haina msemaji ni kama watoto hawana baba. Sisi tuliona Thuchi mpaka Ntonyiri, Mwenda awe msemaji wetu na tukamuweka kofia, na tunajua ya kwamba ako na nguvu. Lingine lile ningependa kusema, Mwenda ni kijana yetu. Mwaka iliyopita 2022 alikuwa anataka kiti ya MP na amedikilia hata saa hii hapa anasema bado ako kwa ligi. Kwa hivyo wamama, sisi ndio jamii kubwa, sisi ndio tuko na watoto vijana wale wamemaliza form 4. Naomba wote, kila mama ashawishi mtoto yake achukue kura ili tuunganishe kura zetu zote pamoja, kwa sababu mimi najua sinaweza kutupatia kiongozi.
Sasa wacha wote watoke, wakitoka wale wote watoke, kila mtu auze sera yake, lakini ile kitu tunajua ni Mwenda tu. Mwenda Thuranira ndio tunajua. Wakitoka wote ndio tutaenda tuzungumze wote, wakiongea wote ndio tutawalete kwa laini moja, tujue ni nani tutatoa, lakini najua ni Thuranira, sio vile ako hapa. Yeye ndio anaweza tatua shida ya Mwangaza ama shida ya hii watu wengine wako na shida hapa. Unaona kama vile ng'ombe inaibiwa zetu, watu wetu wanauawa. Kama tuko na MP, hiyo maneno ingetendeka, hiyo maneno ingetendeka. Hii watu wetu wote wanauawa, ng'ombe inaenda, badala waende na ng'ombe wawache mtu wanaua. Na hiyo maneno yote sio ya kusema, hiyo ni kusosea. Sasa ndio tunasema ule wowote anataka kura na anataka MP, tunasikia huyu anakuja, huyu anakuja. Sasa tunasema wote wakuje, wako na uhuru, lakini baadaye tutajua ni nani. Yes.